Mambo vipi wana michezo, karibu katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo, hususan masuala ya usajili ambayo yaendelea kugonga vichwa vya habari za michezo duniani, kitaifa pamoja na kimataifa, na katika tovuti mbalimbali. Basi masuala ya usajili ndiyo habari ya mjini kwa sasa, na kusitu kama huja subscribe, basi ingia katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani na gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi ingia pia gusa hicho kialama cha kengele. Baada ya kusubscribe utakuwa wa kwanza kupata habari ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata notification na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tulidondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, hususani masuala ya usajili. Ebana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imekamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Kameruni Leonel Ateba ambaye anatokea katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii imefika baada ya kocha Fadlu Davids kutaka uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuongeza nguvu katika nafasi ya ushambuliaji, na kocha Fadlu kusema kwamba Fredy Michael Koblani pamoja na Steven Dose Mukwala hawafiti katika eneo hilo, hivyo anahitaji nguvu nyingine zaidi kuhakikisha kwamba kila nafasi anayoitengeneza aweze kuitumia ipasavyo. Na hivyo basi klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Mo Dewji amefanikisha jambo hilo na tayari wamesha saini ama wameshamsainisha mshambuliaji Mkameruni huyu Leonel Ateba kutoka katika klabu ya USM Alger pale nchini Nigeria. Mchezaji huyo Ateba tayari ameshawasili katika ardhi ya Tanzania na ameshasaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Haya yalikuwa ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids na kusema kwamba safu yake ya ushambuliaji basi inahitaji nguvu zaidi, na hivyo Mkameruni huyo Leonel Ateba basi ameweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya Leonel Ateba kumwaga wino kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kufikisha idadi ya wachezaji 14 wa kigeni, 13 wa kigeni ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo majina matatu yamewekwa mezani ama majina matatu yapo mezani katika uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Fadlu Davids pia ameyapendekeza majina hayo yaweze kukatwa miongoni mwa majina matatu ambayo Fadlu Davids amesema haya hata yakiondolewa katika klabu hiyo basi yeye hatakuwa na shaka yoyote, kwa sababu tayari ameshapata mchezaji ambaye alikuwa anamtaka, yani striker katika eneo hilo la ushambuliaji. Kwa hiyo majina ambayo yapo katika meza ya mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mapendekezo ya kocha Fadlu Davids ili kuweza kumpisha mshambuliaji huyo mpya Leonel Ateba ni pamoja na Fredy Michael Koblani, Ayoub Lakred pamoja na Fabrice Ngoma. Haya ni majina ambayo huenda mojawapo likakatwa ili kumpisha Leonel Ateba mshambuliaji mpya kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Majina hayo kama nilivyokuambia ni Fredy Michael Koblani, Ayoub Lakred pamoja na Fabrice Ngoma. Hawa ni wachezaji wa kigeni. Mmojawapo anatakiwa ampishe Leonel Ateba ili kuweza kutimiza ile idadi 12 ya wachezaji wa kigeni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo Fredy Michael Koblani, Ayoub Lakred pamoja na Fabrice Ngoma huenda mmojawapo akampisha Leonel Ateba katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kukizi vile viwango ama ile idadi ya wachezaji 12 wa kigeni kwa mujibu wa taratibu za ligi kuu ya Tanzania. Klabu inatakiwa kuwa na wachezaji wasiozidi 12 wa kigeni, na hivyo Simba endapo Kama walivyokamilisha dili la Leonel Ateba watakuwa na wachezaji 14, na hivyo majina matatu kati ya hayo matatu basi mmoja atakiwa akatwe ili kuweza kutimiza wale wachezaji 12 wa kigeni. Majina hayo ni Fred Michael Koblani, Ayubu Lakred pamoja na Fabrice Ngoma. Basi mmoja wapo anatakiwa akatwe ili kuweza kumpisha Leonel Ateba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tayari ameshamwaga wino wa kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo hilo la ushambuliaji, hivyo kuongeza nguvu katika upande huo wa ushambuliaji ambapo Steven Dose Mukwala pamoja na Fredy Michael Koblani wameonekana kwamba hawafiti katika mashambulizi ama katika eneo hilo la ushambuliaji, na hivyo kocha Fadlu Davids kuomba uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumwongezea nguvu katika eneo hilo la ushambuliaji, na hivyo Leonel Ateba tayari amesha saini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Simba wameshaweka majina mezani, wanakwenda kuyajadili kati ya Fredy Michael Koblani, Ayub Lakred pamoja na Fabrice Ngoma, nani atakayempisha Leonel Ateba ama Christian Leonel Ateba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuwa na idadi ya wale watu 12 raia wa kigeni kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu ya Tanzania. Klabu inatakiwa isizidi wachezaji 12 wa kigeni kwa mujibu wa sheria. Hivyo Simba wanatakiwa kumuondoa mchezaji mmoja, na majina ambayo yapo katika meza ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni Fredy Michael Koblani, Ayub Lakred pamoja na Fabrice Ngoma. Basi mmojawapo kati ya Ayub Lakred, Fabrice Ngoma na Fredy Michael Koblani basi atampisha Leonel Ateba ama Christian Leonel Ateba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao ni mshambuliaji mpya ambaye amesajiliwa kabla dirisha la kafu la Agasti 15 halijafungwa. Basi Simba tayari wameshashusha striker huyo Mkameruni ambaye ako anakipiga katika klabu ya USM Alger pale nchini Algeria kwa kandarasi ama kwa mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu wa 24 na 25. Na kusitu kama huja subscribe, basi ingia katika channel yako ya habari za michezo na burudani ili usiweze kupitwa na jambo. Cha kufanya tu ni kuingia na kugusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho notification, kialama cha kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo tulikuwa na tips kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Simba pamoja na Leonel Ateba ama Christian Leonel Ateba raia wa Kameruni amesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu wa 24 na 25. Hii ni habari kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kuinasa saini ya mshambuliaji Mkameruni kutoka katika klabu ya USM Alger, na huyu si mwingine ni Christian Leonel Ateba ambaye amesaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na msimu wa 24 na 25 atavaa jezi yenye rangi nyekundu na nyeupe pamoja na ile blue ikimaanisha wekundu wa Msimbazi Simba. Na kusitu endelee kuwa nasi na kusitu pia uendelee kugusa neno subscribe, uendelee kusubscribe na uweze kugusa notification pembeni hapo katika neno subscribe kuna notification. Ukigusa hiyo notification basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini kwa habari moto moto za kimichezo.